Nimeona ninunue as a token of gratitude. Yeah, ita registration, everything itaandikwa under your name. So in short, you are a brand new owner of this wonderful Honda Vezel 2018. Yeah. So you can check in. Unaweza kama uangalie ndani.
Wow. Oh my God, that's it. Guys!
Mwenye amekuita.
Aha.
Asante, karibu.
Ah, sawa. Mimi naitwa Emmanuel.
Yeah, I remember you.
Yes.
So we've been talking. Nikakwambia I want to surprise my girl. So budget ni it's anything ranging from 2 million to 5 M isipite.
Okay.
So ikienda chini sana hapo to the range ya 2 million.
Okay.
Yeah, I remember kuna CX, was it a CX5 or CX7 hapo? There's a Vezel.
CX8.
Yeah, CX8 pia. I was also planning on seeing some Volvos and hivyo.
Okay.
Hivyo tuangalie the range.
Okay, no worries. Zote ziko.
Yeah.
So unaweza tuonyesha sasa tuone.
We can go around, yeah.
Huyu jamaa ameniambia mmeongea.
Tushaongea everything bei. So pia picha nimemtumia.
Picha amemtumia, ameona magari.
Na ameona.
Hata mimi nitakuuliza maswali.
Yeah. Sinaweza drop these ones hapa.
Sawa. Hizi naweza acha.
Unaweza weka hapo hizo.
Naweza drop.
Sasa tuone magari.
So tutaanza na hapa ama tukikuja hivi?
Unataka kuanza, okay. According to you, wewe ndo unaweza nini, mpe tu baki yake kwa sababu ya kuweka pale inaweza shika vumbi baba. Tembea tu na mzigo wako. Unajua umetoka UK na hatujui umebeba nini kule ndani. Acha mwenyewe atuonyeshe, wewe tumuonyeshe tuone atafika wapi.
Sawa.
Sisi nasi tuulize hiyo bei. Mimi nataka kuchukua moja.
Haya. So tuko na hii hapa.
These are Peugeot.
3008 2018 model. 1600 cc petrol.
Oh, it's a petrol.
Going for 3.4. So it's new in the market, fairly si mingi, si mob, na ni gari unique, hata unaweza buy your lady. It doesn't have to be wine red.
Ndio Naona pia si nini, si mbaya.
Even this color is unique. So unaweza cheki,
You've got some good cars.
Unaweza angalia angalia. Hii ndio hii.
Ah. Okay.
Wewe chagua kinachokufurahisha.
It's not bad mileage.
Mileage iko 94K.
Oh, 94,000. Yeah, it's a good. It has a nice feeling.
94,000.
94,000. Kumaanisha haijaenda sana, si ndio?
Haijaenda sana.
Yeah, it's got a nice feeling to it. A nice touch.
Pia tuko na nyuma pia, you can check the second row and then You also have a feel 3.4.
Sasa hii inatoka na ngapi?
Of course negotiable, yes.
3.4. Hii ni gani?
Peugeot 3008.
Oh, Peugeot. Inaitwa? Oh, Peugeot. Peugeot. Inaitwa 008. Inaitwa
I think nyuma
Tuseme bro, kama tuseme mtu wa hii ukilipa cash ni hiyo.
Cash ni hiyo.
Na kama unalipa pole pole, tuseme mtu unataka kuichukua uwekelee kitu, pesa ya kwanza mtu anaweza wekelea ngapi?
So tunafanya financing, tuna support finance. So we give you somebody and a financial institution yenye inaweza kufinance. So probably kwa ule ambaye hafiki bei, like hana hiyo cash at that time, anaweza lipa 20% then afinance 80%.
So 20% ni kama ngapi?
20%, that will be around 3.4.
20% of 3.4 million, that's 680.
680.
680.
Yes.
Hii unaweza wekelea 680 na utoke nayo.
680 na utoke nayo.
Na uende ufanyie financing.
Ufinance hiyo ingine.
Hii ukiwekelea at 680 unatoka nayo. Leo. Zetu ziko ngapi kwa account? Wacha tutaangalia. Serious, ah. Uliwekelea 680.
Yeah, pia by the way, pia unahitaji gari.
Sasa financing unaifanya aje?
Financing wanaangalia kama ni business, M-Pesa statement ama bank statement.
Yenye unafanya. Unalipa kwa muda upi balance?
4 years.
4 years.
Eh.
Ai.
4 years.
Baba, tunachukua moja hapa.
This is part of the car I saw. Is it open?
Hiyo 680 unatoka na hiyo.
Yeah.
This is one of the cars I saw actually.
Hii ndio CX-5.
Hii ndio tulikutumia picha.
Hii ndio tulitumiwa picha na ile gani uliniambia hiyo ingine.
Hey, it has some good mileage pia.
Mileage ya hii ni 38,000.
Yeah, iko na mileage safi sana.
Inatoka na 38.
38,000 kilometers only.
Oh, 38,000. Sasa inatoka na ngapi?
Hii tunataka 3.1.
3.1.
Yes.
Iko juu ya hii.
2018. Hii iko juu bei. Ile iko juu bei, this iko relatively cheaper.
Hii ukiweka na finance ni ngapi?
Still the same price.
680.
620.
620.
Yes.
Imereduce.
Imereduce.
Balance 4 years.
4 years.
Hii lazima tuende.
Kukosa gari ni kujitakia.
Kukosa gari ni kujitakia kwa hii. Mnajiita aje bro?
Ride Right Autos.
Light Right Height Autos.
Ride Right Autos. Ride Right Autos.
Right right.
Yes.
Right, right.
Hii sasa mkikosa gari, hii ukikosa gari bro ume
Ah, yeah.
Then kuna hii Vezel.
Hii ndio ulikuwa umesema sasa.
Yeah.
Oh, ulikuwa ushamwekea hiyo already?
Nilikuwa nishamwekea hii ndio anachukua.
Eh. Hii Vezel.
Vezel.
Toyota Vezel.
Honda Vezel.
Honda, oh Honda. Sasa hii inatoka
This one is actually nice. So how much for this?
Hii iko used, so 2 million.
2 million, exactly 2 million.
Exactly 2 million.
Pia unaweza weka na finance.
Maybe microfinance but not bank.
Microfinance.
Na bank ikifinance percentage itashuka maybe 60 or 70%.
Oh.
Yes.
Oh, because it's locally used.
Locally used, yes.
Oh.
So unachukua gari. Unachukua gari.
So kuna hiyo, hii.
I'm still Held between these two.
Then kuna hii Peugeot
Maybe this
2008.
200.
This one is a Peugeot 208.
2008. 208 ni ile ndogo nimeonyesha hapo nyuma.
Oh, okay.
Hii ni 200.
2008.
Hiyo imekuwa 3.
Ile ni 3008.
I can see you have other classes of cars. Unaweza pia kuadvertise.
Sasa bro unachukua gari.
Ziko fiti.
Chukua tumpigie simu haraka haraka. Ni gani?
I think I'm going to go for this Honda Vezel.
Hii Honda Vezel.
Yeah.
Yes.
Mileage?
Mileage ya hii iko 43.
Ah, that's Hiyo iko poa.
43K.
Unaona si iko poa?
Eh?
Yeah, iko poa.
Uko poa na hii? Haya, sasa anzeni kuongea basi.
Iko fiti sana.
Sasa umesema hii inatoka na ngapi?
2 million, yes.
Sasa hii wewe ushachukua hii sasa. Mimi wacha nitangoja yangu hii.
Yeah,
Umesema hii pia unaweza chukua na microfinance.
Microfinance or bank. The only difference itakuwa ni finance, the percentage of finance.
So tuseme hii unawekelea ngapi?
Hii wanaweza kupatia 60%.
Kuwekelea 60.
60%. No, wewe uwekele 40%, them 60% or 70%, 30%, depending on the condition of the car and also the financial institution.
Pia ni 4 years kulipa.
Hello.
Hii inaweza kuwa 3 years.
Or 3 years.
Hey darling, niaje?
Because of the wear and tear. Angalia.
Uko wapi sahi?
Sasa bro ungeifunga. Oh, ishafungwa.
Ushafungwa.
Okay, so see you can come
Ushaongea naye.
Tulikuwa tushaongea bei.
Wareche kidogo as we finalize some details here before we start the paperwork.
Ngoja tu sasa the surprise.
You hurry up and come
Hapa lazima pia tutaongea.
Before we finalize on the paperwork.
Shaongea na mpenzi wake, nyinyi mumalizane.
Sawa. Utakuja Shell ya hapa Galitos. Galitos.
Shell Four Ways.
Yeah. Wapi?
Shell Four Ways.
Eh, Shell Four Ways.
Lakini sijaona nini yenu bro.
Yeah.
Nini?
Sijaona poster yenu.
But nini tunaweka tutaiweka hizo teardrop.
Okay, fanya hivi. Mimi sinanga roho mbaya na mtu. Tupe hapa advert yako moja safi sasa.
Tunaweza toa?
Tupe advert yako moja safi hapa.
Tunaweza itoa tuiweke mahali hapa.
Watu wajue maybe wamefurahia na wanataka kusema Kito niulizie hiyo ni ngapi? Kito niulizie hiyo ni ngapi? So mwenyewe tuelezee maybe tukimngoja. Umeongea naye?
Yeah.
Amesema ako?
Amesema she's not far out. So anakam. Yeah, so I think in the next maybe 2-3 minutes atakuwa amefika.
Joe, tutolei. Yeah, so this is Ride Right Autos. We are located at Shell Four Ways next to KFC.
So anytime you are at Four Ways, karibia. Sijui kama utanisikia sana ama
Iko sawa, uko na mic? Yeah.
Yeah, so tuko Shell Four Ways along Kiambu Road. Ukijipata karibu na bypass. Actually we are 150 meters from the bypass. So come one, come all. Na pia mkisupport you my brother pia.
Yes.
Mmoja wenyu ametoka na gari, so pia I'm looking forward to do business with you, you and you. So karibuni sana. We do financing, we do trading and import on behalf.
Yes.
Yeah.
My fans, mnichukulie moja moja tu achitolea aseme Kitoo, umetembea sana. Kitoo, wewe chukua hii uende nayo na nawekelea. Amesema hiyo unawekelea tu 620. Naam, hii ukiwa na 620 unatoka nayo hii.
Ndio ulikuwa na key hizo key.
620 na balance unalipa for 4 years.
4 years.
4 years.
Sijui uliweka wapi?
Unaweza kosa
Ah, kama na hii moja.
Na yenyewe inatoka 3.2.
Ya hii.
So kumaanisha utakuwa umebakisha.
hii ni lipa mdogo mdogo.
Lipa mdogo mdogo.
Iko sawa. Unajua wanaangalia mkulima mdogo.
Mkulima mdogo.
Kampuni nyingi unapata wanaangalia mkulima wa juu, lakini sasa hapa wanaangalia mkulima mdogo pia maslahi yake.
Mkulima wa juu, eh. Maslahi yake.
Yeah.
So bro, tumengoja mrembo wa huyu jamaa. Bro, kuja yeye.
Yes. Amenieleza.
So ungemalizana na yeye utuone kama unalipa gari ama condition gani zenye ziko. Tumekupea muda. Kama ni kulipa malizana ulipa, ama kama ushalipa malizaneni before afike.
No, we have to do whatever I told you before we start.
Oh, before ulipe.
Yeah, before we start the paperwork.
Oh.
Yeah, there is something we just we are supposed to hold on.
Anasema hivi, anataka amsanitize kwanza.
Okay.
Aone kama kuna cheating ama hakuna cheating.
Ah,
Ukiwa na cheating so sijui atachukua ama hatachukua.
okay.
But ukiwa hakuna cheating sasa sijajua pia. Ama utuelezee sasa akiwa ana cheat utachukua ama utachukua?
No, No, kuchukua nitachukua, but not this one. Yeah, I'll just Yeah, I'll just Yangu.
But not this one. So utachukua yako ama bado yake? So sio yake.
Ah, hapana.
Lakini kama mambo iko fiti unamchukulia hii.
Ah, mambo ikiwa sawa namchukulia hii.
Wewe yako utachukua baadaye.
Eh, nikikuja kuchukua yangu.
Sasa ikue hapa ama itoke iwekwe mahali pengine. Mimi naona angetutolea hata atuwekee pale.
Acha itoke.
Itoke tu iwekwe hapa.
Atuwekee. Simame.
At least.
Acha atutolee atuletee pale. Ama tutoke kama na
Yeah, alete
atuletee pale mbele.
Tuone mambo itakuwa namna gani.
Tuone mambo itakuwa namna gani. Acha nishike hii. Acha atutolee hilo. Acha atutolee, si tuifuate. Hiyo ndo imeenda ya huyu mzee. Yaani watu wanaanzaje? Msichana unakuwaje mzuri mpaka unabaiwa gari?
Watupee siri.
Hata kawe ni mzuri aje mpaka unachukuliwa gari, eh? Ndio mimi nimesema watupee siri.
I think resilience pia tu, alafu loyalty.
Oh, anakuanga mloyal.
Dem akiwa respectful kwa mjamaa, respect translates to love for a guy.
Yes.
Yeah, so if a girl is respectful, if she is composed na anaelewa chenye anafanya kwa relationship, yeah, I think as a man pia una feelingi fiti, unatakanga kufanya vitu.
Kufanya vitu.
Yeah, unataka. Si juu unaambiwa ama juu ya nini. Yeah.
Wacha uwekewe kitu pale. Uwekewe kitu pale. Director tupe. Huo ndo mnyama ambao unaweza kuondoka na hii siku ya Valentine na msichana wetu. Umesema anaitwa nani?
Yeah, my girl, her name is Esther.
Oh, anaitwa Esther.
Yeah.
Ungeiweka hivi baba, iangalie huku. Yes. Ndio tuangalie hii jua pia tunaangalia jua. Marcus, pia unaweza nunulia msichana. Naam, sasa tuseme tukuje. Naam, unaweza nunulia msichana gari.
Sasa hata kwanza niweke hii chini.
Unaweza nunulia msichana gari, naam.
Oh, nikuja hapa.
Naam, tuambie, unaweza nunulia msichana gari?
Eh. Naweza mnunulia.
Kivipi?
Naweza mnunulia.
Unaweza mnunulia gari?
Oh. Kununulia
Bro, simama tu hapo. Simama tu hapo usikie.
Kununulia msichana gari. Sioni ikiwa na shida.
Ehe, shida ni nini?
Sioni ikiwa na shida.
Shida ni nini?
Shida inatokeanga ni msichana, huyo msichana ako ina position ya kununuliwa gari. Unajua huwezi kuwa unataka kitu fulani na uoneshi inafaa nikupatie kitu fulani.
Eti mwenye yani fanya mazuri ni kufanyia mazuri.
Yeah.
Yes.
Fanya kitu yenye pia mimi nitaona yenyewe nikikupatia hii nime appreciate.
Ume appreciate.
Unajua kuna kitu nasemanga, kuna kitu huwezi lipisha.
Huwezi lipisha, but una appreciate.
Mtu anaweza kufanyia kitu. But sasa unaona ukipatia hii ume appreciate. So naweza mnunulia but inalingana na kununulia ni nini umefanya.
Ni nini Yes.
Sisi toka from nowhere atishika gari. Unaona?
So bro amesema kwa wapi?
Let me confirm.
Huyo amesema yeye hawezi.
Na uko na madola hapa wewe.
Pesa zinakuja, pesa zinakuja.
Sasa zinakuja.
Sasa after we baba.
Marcus ndiye aliniambia huwezi nunulia msichana gari.
Baba, after sasa next tunakuona hapa ama
Sasa yangu inakuja. Mimi kuna fan hapa ananichukulia ama ni aje fan? 680. Unaekelea 680 ile CX5. Hii unaekelea, nimesema unaekelea ngapi? 40% ya 2 million.
40% Yeah, we calculate sasa.
Sasa calculate 40% ya 2 I think ni 6, ni 800.
Ya 2 million.
Yes, sasa ukiekelea 800, CX5 unaekelea ngapi? Unaekelea 620 hivyo ndio alisema.
Kuna watu wanapendwa bwana.
Ama ni aje bro?
Watu wanapendwa, si ndio?
Watu wanapendwa. Sasa hapa hizi kini mingi. Unajuanga aje hii ndio ya hii ndio ya hii?
Sawa.
Ako wapi anasemaje?
Nafika. Uko karibu?
Hello?
Halo, uko karibu?
Baba. Tafuta pesa.
Okay.
Mwangalie bro, mwangalie haraka haraka. Wewe shika hii mic ubaki nayo hata kama unatulia hapo kwa gari, si mtu ni wako. Shika nayo tulia nayo.
Wanazifunguanga zote. Naonanga wanafungua milango zote. Unajua tunaangalia vile mambo tunaona kwa wazungu. Naonanga zinafunguka zote namna hiyo.
Za mbele ama pia za nyuma?
Ah ah, za mbele.
Mbele.
Eh, zinakwanga za mbele peke yake. So our people. So pia nyinyi muombe Mungu. Pia nyinyi muombe Mungu siku moja mfike hapa. Mi hata mi nidoee kidogo before Mungu anipee yangu, acha kwanza nidoee kidogo. Najua sijui kama ndai simama mbele ya gari kama hii tena ikiwa imefungwa hivi. Si ndio director? Unajua unasemanga ukipata opportunity, hii maisha ukipata opportunity, pita nayo. Sasa mimi nimepata opportunity ya kusimama mbele ya hii na ndio maana nimesimama before mwenyewe aikujie. So that's all, director.
Sawa.
Maka Sato ulisema nini?
Nilisema nini?
Wewe huwezi nunulia msichana.
No, ita depend na huyo msichana by the way.
Inalingana, si ndio? Inalingana. Yeah. Hata kuna wanaume wanabaiwa magari na watu wao na mademu zao. Pia ina depend huyu mwanaume anafanya nini, ni mwanaume wa aina gani. Ndio mtu anaamua akupatie reward. Ikuangi rahisi. Baba, so siri ni gani?
Yes sir. Venye tu nimesema tu. Resilience, at least pia ukuwa committed, ujue chenye unafanya. Yeah, you just be vigilant in everything that you do.
Okay, a lot of people huko nje mimi nikwambia, a lot of people by the way wanapatanga ni ngumu sana labda ku appreciate mtu wako na kitu kama hii. Mtu anasema oh, hata mimi nimeulizwa pale, mtu anasema oh, siwezi nunulia. Ni nini inafanya wewe uamue? Juu hizi si shilingi 2 bro. Juu ingekuwa shilingi 2, trust me, pia mimi ningekuwa nimepeana mahali. Si ndio? Lakini wewe imekuteka. Unaona?
Nitasema hivi kulingana na venye wewe ndio partner mko, you just have to try and work things out. Pia unaona ile commitment tu na the respect yenye unapata from the girl, as in you are the one determining if the girl is worthy of the gift or not. Unaona?
Oh, the girls they want to decide. Eh?
Yeah, the girl is the determining factor if she's worthy of that gift, if she's worthy of that investment.
So there is some reasons inafaa kupatia at least to see.
Huwezi niambia tutadate dem anashinda amekudharau, akusikii.
So you mean your partner anakurespect the most?
The same thing. Yeah, she respects me and I know she loves me, but unajua pia someone can love you.
So ukaona the reward that you can give back ni hii.
This, yeah, but also pia at the same time the reason is to na sanitize hiyo kwanza before tusukume mambo sana. Someone can love you, but at the same time pia ikuwe kuna vitu zingine anaficha ficha hapa na pale. Unaona?
Okay, a lot of people wanasema men can't give something like this in a way that mtu anaona at least ati men ni wagumu sana kufanya kitu kama hii. Mostly ni mademu. Unaweza waambia nini? Nini inafanya maybe waone maybe mtu wake ni mgumu kufanya kitu kama hii? You know?
I'll tell this, and this is more specifically to the ladies. Kama uko worthy the gift, trust me utapata. Unaona?
Baba, niekee tu hiyo maji hapo nakuja kukunywa. Sio maji umeendea hiyo ndio nasema uniekee tu hapo.
Kama usiwahi, unajua the problem with many girls ni kuishi maisha ya kujicompare.
Ati oh babe, sijui mtu fulani juzi rafiki yangu amebaiwa kitu fulani, pia mimi nataka. Wewe unataka iPhone, wewe unataka hii. You must understand most of your guys, they have their own strategy. Wako na strategy yao and that's my girl amefika.
Oh, this one.
Yeah.
Wow, she's beautiful. And ulikuwa umemwambia about the Valentines because ama ni juu ni Valentines na akajua umemuita so akadress.
Naona tumeharibu juu tungemfunga macho kwanza at least hata ni surprise.
But it's fine.
Surprise, but Here, wacha kama.
Yeah, but it's fine too. Okay.
Hi.
Niko fiti.
Uko fine?
Kabisa.
Yeah.
Yes.
This is my friend. Anaitwa Nam. That's my other friend anaitwa Pito.
Okay.
Yeah. So,
Jambo.
Jambo.
Umefika?
Yeah,
Nimefika.
Tumengoja mgeni mheshimiwa. Mgeni anachelewa. Tumengoja mgeni. Hata sisi tuko na mgeni mwingine ako pale. Kuja usalimie watu pia. Say to hi to people. Umetokea wapi? Eh? Umetokea wapi Daina?
Hii ni base yangu.
Oh, hii ni base yako. Huyu hii ametuleta base yako. So karibu bro.
Yeah.
Okay,
This is the lady.
Yeah, this is the lady.
Madam, how are you? Tuambie Madam.
You said Nam or madam? Oh, nimesikia Nam, how are you?
Wacha kuingilia mambo sio yako.
Si ndio hata umesikia. So I think na naweza rudi kidogo because this is something different, so I think inafaa nijitoe kidogo.
Yeah.
Bro, welcome to your mama.
Yeah.
Now you can talk to niite kama mmeongea.
Yeah.
Mimi niko tu hapa. Niite kama mmeongea.
So, baby, I've been thinking and I know so far unaweza tell why we are here. But kama bado haija click, nataka nikwambie I had promised you the best life. Si ndio? Also nilikuwa nimekuambia that I'll do anything and I'll move heaven and earth as long as it means I'm making you happy, right? And me being in the UK has taught me a lot. I've grown. And without further ado, I'd love to present you with this gift. Yeah. So hii gari nimeona niinunue as a token of gratitude. Yeah, ita registration, everything itaandikwa under your name. So in short, you are a brand new owner of this wonderful Honda Vezel 2018. Yeah. So you can check in. Unaweza kama uangalie ndani. Yeah. So mileage si mbaya, it was only done 43,000 at least hata ufeel.
Wow.
Unaweza kaa ndani.
Sasa naweza weka kibeti hapo.
Yeah, kibeti yako utafute mahali utakuwa unaiweka.
Wow.
Where's this guy?
Sasa hii ni yangu.
Hmm?
Sasa ni yangu.
Yeah, so from this point onwards, you'll be a proud owner of this Honda Vezel.
Wow.
That is how it is, eh? So madam, mimi nataka kukujua.
Yes.
Mimi nataka kukujua. Ama ni aje sasa?
So unaweza feel everything is so nice.
Iko sawa.
Acha walete funguo.
Yes.
Kuja hivi sasa mimi nikujue.
I feel niko nataka niletewe kifunguo kwanza nisikie.
Ama tuache, acha tuache ufurahie kwanza.
Nilikuwa nataka niletewe kifunguo ndio nijue kabisa kama ni yangu.
Furahia kwanza.
Guy.
You can enjoy your car. Chungulia chungulia at least.
Hii ndio umeamua kuniletea na Valentine.
Na? That's why I also asked you to buy red.
Thank you. Woo! Guy. Oh my God. Guy. Wow. Wow. Guy. Ooh. He. Siamini.
I don't know.
Wow. Oh my God, that's a sijui guys.
God, my God. Guys, sikuwa nafikiria siku moja nitakuwa hivi.
Unafeel aje?
Na feel poa.